Hiyo tuhuma imetolewa na mtu ambaye amejitambulisha anatoka nchi jirani. Na katika taarifa hiyo ambayo of course iko kwa njia ya kama clip, anasema kwamba wao nchini kwao gari ambayo imebeba sumu, wala hajasema kemikali za sumu, amesema sumu, gari ambayo imebeba sumu, lakini akazibainisha sumu za namna gani? Akasema gari iliyobeba sumu yenye alama ya fuvu la mtu, alivyoeleza hivyo, gari iliyobeba sumu au magari yanayobeba sumu zenye alama ya fuvu la mtu. Kitaalamu ukiona fuvu la mtu maana yake kemikali ni nini? Inawezekana kemikali au kitu kingine ambacho ni cha nini? Ni cha sumu. Lakini akaongeza akasema iliyobeba sumu yenye alama ya fuvu la mtu kwenda migodini Kongo. Kwa maana ongelea, unaweza kuhisi kama anaongelea labda kemikali za kwenda migodini au namna gani, lakini ndio maelezo hayo. Kwa wanasema zinasafirishwa kwa msafara wa gari 20 mpaka 30 na zinakuwa na wataalamu ambao wanakuwa kwenye magari madogo, gari moja mbele, gari moja nyuma. Na wataalamu baadhi akawataja, akasema zinakuwa na madaktari mle, akasema zinakuwa na wataalamu wa stima. Wataalamu wa stima ni nini? Wataalamu wa umeme, si ndio? Zinakuwa na wataalamu wa umeme, zinakuwa na madaktari, zinakuwa na, ameainisha watu kadhaa kadhaa wataalamu mle wanakuwemo kwenye hiyo gari. Lakini anashangaa kwa hapa Tanzania usafirishaji wa sumu wa hapa unafanyika kwamba kasha likija iliyobeba sumu inapakuliwa, ikishapakuliwa inasafirishwa wazi, kwa maana ya loose cargo, inasafirishwa kama loose cargo kupelekwa kule inakopelekwa. Ndio maelezo yake, tuhuma yake ya kwanza hiyo akasema. Lakini tuhuma ya pili akawa amesema kwamba wataalamu wale ambao wako kwenye gari ndio walizosema, wakifika sehemu ya kulala hawachangamani na wengine, inabidi walale sehemu wazungushiwe utepe ili wasichangamane na wengine. Wa huku Tanzania nadhani wao wanalala tu bila kunani. Akasema vile vile mle anawashauri hasa wa huku sasa wa consult Wizara ya Afya na mamlaka zilizohusika ili wajue madhara hizo sumu na kwa nini wanasababisha hizo sumu hivyo, vinginevyo watakufa. Lakini tuhuma nyingine ambayo akasema wanashangaa kupata taarifa ya kila wiki kule kwao, wanapata taarifa kama kila wiki huku kwetu wanakufa madereva, anakufa dereva kule Tunduma. Anakufa dereva kule Tunduma, na anapokufa wenye kampuni hawafuatilii sana, hawajali, hawasafirishi kwa ndege, yani tuhuma nyingi nyingi kama hizo. Sisi kwa upande wa Tanzania, utaratibu wa kusafirisha kemikali ukoje? Cha kwanza, kwa mujibu sasa wa sheria, sheria inasema nini? Kanuni, miongozo ambayo tunayo inasema hivi: ili msafirishaji asafirishe kemikali, cha kwanza lazima amesajiliwa. Na katika kusajiliwa kuna mahitaji mengi ambayo yanahitajika, kwamba ni lazima uwe na uelewa wa kile unachosafirisha, uwe na wataalamu, uwe na vifaa. Kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika. Kwa hiyo usajili sio tu kwamba kuleta barua unasajiliwa, hapana. Tunaangalia sifa za wewe unayeomba dhidi ya uwezo ulionao kulingana na kile unachotaka kusafirisha. Cha kwanza. Lakini cha pili, kusajiliwa la kwanza. La pili, kama nilivyosema, lazima uwe na wataalamu wa kutosha. Wataalamu wa kutosha, lakini vile wawe na vifaa vya kujikinga na kukabiliana na dharura endapo tatizo likitokea.